Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na Sunna za Amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah.
Mbona nchelewa huyu karata vipi leo?
Mimi nafikiri kuna mahali amepitia, lakini hiyo pia sio issue.
Vipi?
Wajua kesho kutwa kuna mashindano ya Keram.
Haya kuna nini? Da, keram.
Keram Changamwe, Kisauni, alafu nusiacholewe wa Majengo.
Do. Ala majengo.
Mzee Ringo mwenyewe yuko toka Nairobi yankuja, yuko hapa.
Ah, hiyo lazima tumtoe safari. Ah, kwisha. Ramadhani itakuwa moto sana.
Nakwambia kwamba hii Ramadhani utakuta kushakucha, una wasiwasi kabisa.
Ah, hii raha sana. Oh, itakuwa raha sana.
Assalamu alaikum
Wa alaikum
Wa alaikum
warahmatullahi wabarakatuh.
salam wa rahmatullah.
salam wa
Itakuwa raha
Vipi ndugu zangu,
rahmatullah.
sana basi.
hali zenu?
Salama salama, hali mzima sha.
Alhamdulillah.
Vipi? Piga story mpoteza wakati. Twendeni msikitini bana.
Tushaswali isha sisi, alhamdulillah tushaswali.
Mshaswali ishai, lakini mkumbuke wakati wa Ramadhani bana, kuna fadhila nyingi bana, kuna tarawih yaendelea huko. Waweza ingia msikitini ukasoma msahafu, munka hapa mambo ya keram na wakarata na nini yawasaidia kitu gani jamani?
Jomba, Ramadhani wewe mwenyewe wajua season ni nini? Keram, karata, dumna zote.
Sikizeni ndugu zangu, mwambie kabla hatujaswali tarawih hapa kuna mawaidha hapo yaendelea kuhusu wakati, na isitoshe kuna kipindi pia iko katika TV Africa. Hii mada za kuhusiana na wakati pia chazungumziwa sana. Kuna kipindi cha Huu Ndio Uislamu. Twendeni tusikizeni darsa, tukishamaliza darsa swali tarawih tutatu nyumbani.
Usemaje?
Sawa, naona bora tuandamane.
Sawa basi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Wapendwa watazamaji, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, mwezi uliojaa neema, mwezi uliojaa baraka, namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote ni miongoni mwa wale watakaokubaliwa na Mwenyezi Mungu, watakaokubaliwa saumu zao, watakaokubaliwa matendo yao. Ila kuna jambo la muhimu miongoni mwa yale ambayo tumeandaa kueleza ndugu zetu katika kipindi chetu, Huu Ndio Uislamu. Na leo ndugu wapendwa, tunataka tuzungumzie umuhimu wa kuhifadhi wakati au wa kuutumia wakati katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kando na aya nyingi zilizomo ndani ya Qur'ani na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mafunzo yanayotufundisha sisi umuhimu wa wakati katika maisha ya mwanadamu, ila ifikapo katika misimu ya kheri ndipo Muislamu atakiwa afikirie sana kuweza kufaidika na wakati. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni katika misimu ya kheri, na Muislamu wa kikweli daima huwa anapupa, anakimbilia kutaka kufaidika katika misimu ya kheri kama hii na kupata kufaidika. Ni kama vile mfanyabiashara. Mfanyabiashara siku zote hufanya biashara, lakini jicho lake na hamu yake anaangalia ni msimu gani ambao anaweza kuifanya biashara yake vizuri na akapata faida maradufu, yani faida nyingi. Sasa ikifika msimu huo, humuoni akiwa mvivu wala humuoni akilala, bal utamuona yuenda mbio zaidi na yuongeza juhudi na yuongeza rasilimali yake, sababu ajua faida atakayoipata ni kubwa. Ndugu wapendwa, vile vile Muislamu anayefanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye ni hodari wa kujua ile misimu ya kheri, ni hodari wa kujua yani yale mambo ambayo au zile nyakati ambazo mimi nikifanya hapa jambo ambalo ningeweza kulipa thawabu kidogo, lakini nikifanya katika siku hii, nikifanya katika mwezi huu, thawabu zitakuwa nyingi. Utamuona ifikapo wakati huo hana time ya kupoteza, hana time ya kupoteza. Mwezi mtukufu Ramadhan, ndugu wapendwa, ni mwezi hauna mfano, ni mwezi uliobarikiwa. Angalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulipoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, aliwaendea masahaba zake na kuwaambia nini? Awapa bishara, awaambia nini? Laqad jaakum shahrun mubarak, hakika umewajieni nyinyi mwezi ulio na baraka. Yani mwezi ulio na baraka manake una kheri nyingi ndani yake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea akawaambia kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan milango ya janna inakuwa wazi na milango ya jahannam inafungwa na mashaitani wanafungwa. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kuwapa hamu na kuwapa yani moyo wale wanaotaka kuzitafuta thawabu, basi huu ndio mwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile asema katika hadithi nyingine, mwezi wa Ramadhani unapokuja basi huwa kuna watu wananadi, malaika wanasema ya baghi alkhair aqbil wa ya baghi alshar aqsir, ewe mwenye kutaka kheri aqbil, yani huu ndio mwezi wa watu kufanya kheri, na ewe mwenye kutaka kufanya shari punguza shari zako. Mwezi mtukufu si mwezi wa kufanya shari. Mwezi huu ni mwezi wa watu kujitahidi namna watakavyoweza, wasipoteze time, ila wawe wakati wao watautumia katika kujiongezea ajr na kujiongezea thawabu na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, miongoni mwa baraka zilizomo ndani, fihi laila khairun min alfi shahr, kuna usiku kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni bora usiku huo kuliko miezi 1000. Huku ni kumpa Muislamu awe hodari wa kupiga mahesabu. Ikiwa usiku peke yake mmoja kwa ibada usiku huu ni bora kuliko miezi 1000, yani ni bora kuliko miaka 84 na yani ibada utakayoifanya kwenye usiku huo mmoja. Je, ukifunga Ramadhani 40 upate Lailatul Qadri 40, utakwenda na thawabu ngapi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nataka hisabat. Mtu mwenye mahesabu ya kisampuli hii hawezi poteza wakati wake katika mwezi mtukufu Ramadhani kufanya mambo ya kipuzi na asiyokuwa na maana. Wapendwa watazamaji wetu, katika mwezi mtukufu Ramadhani, pamoja na kheri zote hizi ziliomo ndani na baraka ziliomo ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani na matendo mema, ila jambo moja usisahau kulifikiria, ndilo litakalokupa moyo uwe hutaki kupoteza hata dakika yako moja. Jambo gani tusisahau? Tusisahau kwamba mwezi mtukufu Ramadhan ni msimu usiodumu. Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Qur'an, ayyaman ma'dudat, ni siku za kuhisabika, siku 30. Ni uwe macho uweze kupatiliza, uende mbio, usipumzike ndugu yangu katika kufanya kheri. Fanya hili, fanya na lile, amka usiku, soma Qur'an, lete adhkar, toa sadaqa, fanya mambo mengi tu. Kwa sababu gani? Ayaman ma'dudat, ni siku chache, siku 30 na zitaisha, kisha utabaki na majuto. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiye wa kwanza aliyetuhimiza sisi tupatilize, yani twende mbio tufanye kheri nyingi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kisha miongoni mwa maneno aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mafundisho yake, alituambia maneno ili kila mmoja awe na hadhari, asipitwe na masiku 30 haya bila yeye kufaidika. Alisema nini? Mwisho maneno yake alisema, baada ya kutaja zile kheri ziliomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, milango ya janna hufunguliwa ikawa wazi, milango ya moto hufungwa, mashetani hao Wanawadamu na kuwashawishi, na wao pia hufungwa wakapokonywa zile pawa na zile nguvu walizonazo. Kuna usiku yani bora kuliko miezi 1000. Mwisho Mtume akasema, man hurima khairaha, atakayenyimwa kheri za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, faqad hurim, huyo ndio aliyenyimwa kila kitu. Au fahuwa almahrum, huyo ndio aliyenyimwa kila kitu. Na hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile atuambia, raghima anfu mri'in jaahu Ramadan falam yughfar lah, ataishi mdhalilifu mnyonge atakayejiwa na mwezi mtukufu Ramadhan kisha awe hatosamehewa madhambi yake. Subhanallah, ndugu yangu, ikiwa mwezi huu uliojaa kheri zote hatutakuwa ni wenye kusamehewa, sisi tutaraji kusamehewa mwezi gani? Ndipo nikawaambia ndugu wapendwa, si mwezi wa watu kupoteza wakati. Twayazungumza haya kwa sababu twaona baadhi yetu Waislamu, na hili ni la kusikitisha, ikiwa kuna mwezi baadhi yetu huo ndio mwezi wa sisi kupoteza wakati, huo ni mwezi mtukufu Ramadhani. Maana kuna mambo mengine hata huwa hatuyafanyi kwenye miezi mingine, lakini mwezi mtukufu Ramadhani utaona ndio mstari wa kwanza sisi kubuni na kuhuisha ile michezo ya upuzi inayochangia kutupotezea sisi wakati ambao tunatakiwa tuutumie katika kuzidi kuwa karibu na Allah na istighfar na mengineo mazuri. Tazameni Waislamu wanavyokuwa karibu na michezo. Michezo inapatikana katika mwezi mtukufu Ramadhani. Keram, karata, sijui mchezo gani, kesha za usiku kuangalia misalsalat. Ndugu wapendwa, wallahi yasikitisha. Siku 30 zitaisha, tutamwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Golden chance hii ambayo kila mwenye akili yake atakia akimbilie ili apate msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tupoteza wakati. Tapita saa nyingine shekhe, watu waswali, Waislamu wamekaa kwenye maskani wanacheza dumna, wanacheza karata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sisi tuko wapi ndugu zangu na zile fadhila ziliomo ndani ya mwezi huu? Tuko wapi na ile juhudi waliokuwa nao salafu salih, watu waliokuwa wakiomba Ramadhani ije miezi 6 wanamuomba Allah, watu ambao walikuwa wakimuomba Allah awakubalie ibada zao baada ya Ramadhani kwa miezi 6. Mbona tupoteza umri, tupoteza wakati katika mwezi huu mtukufu Ramadhan ambao Mwenyezi Mungu ashatuambia ayyaman ma'dudat. Ayuha al-ahbab, mwezi mtukufu Ramadhan ni mwezi, ikiwa kuna mwezi tunatakiwa sisi tusipoteze dakika moja katika upuzi, ni mwezi mtukufu Ramadhan. Tusipoteze dakika, na usiseme nifanye nini, ya kufanywa ni mengi katika mwezi mtukufu Ramadhan. Mwezi huu mwezi wa kheri, mwezi roho za watu laini, watu wataka mauidha. Kwa maduat wanaweza kuingia katika nyanja za da'wa na da'wa yao ikaathiri zaidi kuliko miezi yote mingine. Kwa wenye mali watoe mali yao katika mwezi mtukufu Ramadhan. Kwa wenye ilmu wafunze watu ilmu. Lakini tusiseme tufanye nini katika mwezi mtukufu Ramadhan. Kuna mengi ambayo tuweza kuyafanya na ukapata we umajaza, yani mwezi mzima hukuwa na nafasi. Sio hukuwa na nafasi kwa sababu ya kwenda kwenye masala ya upuzi, la, hukuwa na nafasi ya kupoteza, ila wewe uko kwenye khairi. Ndugu wapendwa, wakati ni kitu muhimu. Tusisubiri mpaka uje wakati wa mwisho wa maisha yetu ndipo tuanze kuhisi umuhimu wa wakati. Hata tukahisi wakati huu haitusaidii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema, walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mwenyezi Mungu hacheleweshi nafsi ya mtu ikija wakati wake, na wakati huo roho yatoka. Ndugu zangu Waislamu, ndipo mara nyingi ndipo mwanadamu atakapokumbuka umuhimu wa wakati. Kwa nini tusikumbuke sasa hivi? Kwa hiyo ikiwa wakati ni muhimu, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni muhimu zaidi tuhifadhi wakati wetu, tusiupoteze kwenye shari, tuutumie katika kheri na kujikurubisha zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie katika wenye kusikiliza kheri na kufuata, na atukubalie saumu zetu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kumbe bwana mjomba, clip ulikuwa unayo kwa simu usingetuonesha tu bwana siku zile pale pale.
Mimi nilikuwa kuna malengo, Sikutaka kuonyesha hii clip hapa kwa sababu nilikuwa nataka tupate fadhila kule pia za kuswali tarawih, za kusoma Qurani na fadhila za kukaa msikitini.
Kwa lengo gani leo? Shukran sana.
Nafikiri tumepata dawa sawa.
Kweli kabisa.
Nafikiri tuache mambo yetu ya upuzi. Karata, dumna yetu achane nayo.
Kwa hiyo ndugu zangu, mimi pia nafurahi, ni muhimu sana sisi wakati wetu tuutumie kwa mambo ya kheri, tusitumie wakati wetu hivi hivi.
Lakini tutashukuru.
Tusitumie wakati wetu hivi hivi. Kwa hiyo bwana, shukran bana.
Shukran bwana.
Tachunga wakati sawa.
Inshallah taonana bwana.
Tachunga sana wakati.
Sawa.
Sawa.
Haya.
Baadaye bwana.
Inshallah haya.
Tusipoteze wakati ovyo ovyo.
Kabisa.
Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na Sunna za Amini. Allah Allah Allahu akbar, Allah Allah Allahu akbar, la ilaha.